Dora mwenyewe amekuja na staili yake leo bwana, kimbwa, makeup ya kipekee kabisa. Umeweza bwana bwana bwana.
Napenda
Inaitwaje hii style Dora leo?
ya Kiafrika, nataka tujikumbushe tu kwamba sisi ni Afrika, alafu pia sipendi kuwa kupendeza kama kila mtu. Unajua leo kila mtu kapendeza, magauni ya kumwaga nini. Kwa mimi nikataka tu ni toke kivyangu, kama kawaida yangu napenda ubunifu zaidi.
Wewe mwenyewe hujiogopi?
Najiogopa wenzangu kwa leo, lakini kiukweli mimi napenda weusi. Unajua weusi haununuliwi eh?
Unapenda weusi.
Hapa kwenyewe nikisweat tu basi na rangi natoka.
Watu wanaukimbilia weupe, wewe unasema unapenda weusi Dora.
Mimi napenda, yes, napenda weusi. Yeah, napenda weusi.
Nani amekumake up hii leo?
Makeup artist wangu anaitwa Esther Makeup and Natural Hair. Katisha sana, tumetoka toka usiku saa 10 jamani, tuko macho.
Yaani mnajiandaa tu kwa ajili ya shughuli hii.
Yeah, jambo sio dogo hili. Yeah.
Kwa haraka haraka Dora, hii makeup ni kiasi gani?
Siwezi kusema sasa, lakini imenigharimu.
Si mbaya kwa sababu unajua una mashabiki zako, unawa inspire, wanatamani kuipiga makeup ya design ambayo pia umekuja nayo leo.
Okay. Mtu anaweza kunitafuta DM nikamwambia, ila siwezi kusema bei ya makeup artist wangu jamani, itakuwa mambo ya aibu. Tashtua mashabiki kwa hizo bei, ila ni kawaida tu.
Okay, labda milioni 5 6 hivi.
Na sio kweli, mimi ni Mtanzania jamani, hapana.
Na hii style ya Kimasai nani amekudesign? Designer kwa huyu wa makeup au?
Designer ni mimi mwenyewe na Felix mdogo wangu.
Sasa ni kimbwa cha nini Dora?
Si ni style tu. Yeah.
Ni kimbwa chako hiki?
Yeah, no, sio cha kwangu. Nimeazima lakini cha jua kali mwenzangu.
Kinaitwaje kimbwa?
Kinaitwa Dexter.
Dexter. Jina la kistar kabisa.
Na pia chenyewe ni kistar, si unakiona? Kimetulia.
Mbwa wako ni star?
Mbwa wangu ni star.
Wewe acha utani.
Wallahi nakueleza.
Tutegemee kabisa kumuona kwenye jua kali naye Dexter.
Ya we. Naomba niingie ndani nimechoka.
Tutegemee kumuona Dexter kwenye jua kali.
Achana naye hiyo Dexter. Wakanda forever.
Wakanda style mpya hiyo.
Forever. Bye. Sitaki jamani, bye.
Dora. Style gani ya leo?
Nitembee haraka au nirudi nyuma kidogo eh?
Njoo taratibu kwa mapozi. Bwana bwana hatari. Hii style inaitwaje leo?
Hii style inaitwa Tanzania zaidi.
Bwana hii makeup mpya mjini eh?
Tuko lele lele. Naomba niingie jamani. Thank you. Nenda wapi?
Comedian, mmoja kati ya comedians ambaye pia anafanya vizuri sasa hivi, namzungumzia Shafi Brandi. Inakuwaje?
Kama kawa.
Uko poa?
Shwari kabisa.
Mbona kama umetoka kulala?
Ah, bana, si unajua mambo ya kuchoka kaka yangu.
Unakesha sana.
Hapana, kwenye kazi lakini. Yeah.
Unashoot mpaka usiku?
Sasa unakuta kuna content zinahitaji usiku, kwa hiyo lazima uchape na usiku pia.
Na maplasta au ndo location umetokea?
Nilijigonga nimeumia. Ni kwa set. Nilijipiga sehemu fulani kwa hiyo. Yeah.
Nasikia mmoja kati ya macomedian ambao pia ni wakorofi, wewe unagombana sana na wenzako, yaani huna maelewano mazuri na wenzako.
Kama nani?
Nanga huko hauko naye sawa inavyosemekana.
Ah, sasa mimi na Nanga hatuko sawa kwa kauli ambayo amezungumzia ile, kwa hiyo nilijaribu tu kuiweka sawa kwamba tusijisahau sana kutoka kwenye engo zetu, tuwe katika engo ambayo sisi tulijiwekea mipaka tuweze kufanya kazi. Mimi sio mkorofi, watu wengi wanaofanya kazi na mimi wanajua.
Lakini Nanga si kakako yule?
My brother.
Kuna namna anakosea inabidi arekebishwe, lakini pia kuna kurekebishana kwa kauli nzuri lakini
Yeah, of course. Hata brother au mtu yoyote akikosea kuna namna inabidi umweke tu sawa. Ni kaka yangu, lakini siku zote hata mkubwa akikosea kuna namna namuelekeza, brother, tukae kwenye mfumo huu. Huenda pia hajakosea kwenye engo yake, lakini kwa upande wangu mimi nikaona mbona sikuridhishwa na majibu ambayo huenda yamejibika, kwa hiyo nikaona kuliweka sawa, kurekebisha kama brother, tuwe kwenye engo hii.
Unahisi alikukosea sehemu gani ambayo ukaona kabla haiwezekani bado inabidi nimrekebishe?
Hajanikosea, sema nilisikia kauli yake, alisema kwamba kwa kichwa cha habari kilichoandikwa kwamba Shafii hakustahili fedha ambazo yeye alishinda. Akasema alishinda komediani bora, lakini ule ubora umetokana na kutengenezwa. Si unanielewa? Ule ubora ambao yeye anao sisi tumeanza nao from scratch, kwamba tumeanza kutengeneza ili yeye kuweza kuwa bora. Huenda wali sacrifice duo kwa ajili ya yeye kuja kuwa comedian bora.
Okay.
Hata na zile timu na nini, kipindi kile tuna hustle, timu ilikuwa wapi? Pia tunajitafuta, tunakosa hela ya kula, timu ilikuwa wapi?
Kwani kutengenezwa ni vibaya?
Ah, sio vibaya. Sijasema kutengenezwa, kutengeneza.
Hata kutengeneza ni vibaya?
Hapana, hamna ubaya wote.
Kwani kuna ubaya gani yeye kusema kwamba wewe ulitengeneza?
Hajasema hivyo yeye.
Shafii kuwa hapa alipo ametengenezwa na ametengeneza vile vile, si ndio?
Of course, by the way.
Sasa kuna ubaya gani yeye kuzungumza hilo?
Sasa kauli. Yaani inaweza ikawa sio sawa, lakini kuna kauli. Hey.
Lakini fahamu kwamba Nanga anakuzidi vitu vingi ujue.
Of course, kila kitu.
Anakuzidi maisha, anakuzidi mpaka dhambi.
Huenda kuwa kabisa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.